Unaongelea heshima? Unaongelea heshima ipi? Kwanza heshima ungeanza kumfundisha mwanao, kisha mimi ndo nikafata. Kwani mwanao alitumia heshima kuingia chumbani kwa mdogo wangu bila hodi? Alitumia nidhamu? Huyo mwanao mwenyewe hana heshima hata chembe. Wewe ulikaa na mwanao ukamfundisha heshima? Ulishindwa kumfundisha mwanao heshima, na ndio maana sisi wengine tunakuja bila heshima.
Chumvi yo, chumvi ye, chumvi yo, chumvi ye, chumvi yo, chumvi ye.
Chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we.
Chumvi yo, chumvi ye, chumvi yo, chumvi ye, chumvi yo, chumvi ye.
Chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we.
Chumvi alimpenda Mwajuma ila mama yake hakumpenda.
Zuchu, mama mjengo. Jamani. Mungu alipe nini mimi?
Ina maana ndio maisha uliyojichagulia kuishi, si ndio? Ina maana hii ndio hatima ya maisha yangu. Maisha ya mpaka lini mume wangu? Tambua mimi ni mkeo. Nina thamani kubwa kwako. Hivi mimi ni mke wa aina gani? Au mimi ni mwanamke wa aina gani mume wangu? Una siku ya ngapi haujarudi nyumbani? Na tangu utoke hakuna chochote ulichokiacha mume wangu. Leo unanirudia, umelewa. Tena unarudi nyumbani kwangu na chupa ya gongo. Unahisi upo sahihi?
Sema pombe vipi wewe mke wangu unanikosea, unanivunjia heshima. Sawa, mimi sipendi hayo mambo.
Hapana mume wangu, unatia aibu. Unatia aibu, unatia hasira mume wangu. Sawa, ndo umerudi sasa hivi. Nilitarajia basi hizo siku tatu zote ulizolala nje mume wangu, ukirudi at least una kipaseli, at least unaunga mume wangu, hata na dagaa chungu, tuje tukoroge familia yako. Lakini unarudi unachupa maji machafu mkononi. Nipokee nini? Nipokee kofia? Nipokee lokoti? Au nipokee hiyo chupa?
Ase. Sikia mchumba. Samani, nani? Mama mjengo. Wewe nimerudi kwanza bidi niulize hata safari habari ya kazini. Unarudi kwanza kunipigia na maneno, na nikashifu. Kwa hiyo unadharau sana hii pombe.
Na kukashifu na kudharau. Hivi kati ya mimi na wewe mume wangu, nani anamdharau mwenzie? Nani anamkashifu mwenzie? Sawa, mimi mzima. Basi hata huyo aliyelala ndani pia ungejaribu kumpa hata huruma yako, ungejaribu kumwangalia hata kwa jicho la pili mume wangu. Kweli tumefikia huku. Mimi sitaki kuamini kwamba wewe ni yule Njuni nilokuzoea. Mimi sitaki kuamini kwamba wewe ndio yule mume wangu niliyevaa shela nikafunikwa ushungi ubani ukatutuma. Sitaki kuamini. Nakuomba nirudishie mume wangu nilomzoea. Nirudishie kipenzi changu niliyemzoea, sio wewe.
Kwani mke wangu shida nini? Unataka talaka au?
Ikiwezekana utakuwa umenisaidia, tena utakuwa umenipa msaada mkubwa mume wangu. Naongea na wewe mara ngapi? Tambua mimi binadamu, nina nyama, naumia mume wangu. Sio kama natamani kutamka hiki ninachotamka, ila nitafanyeje? Na mume wangu ndo ushaamua kuwa mtu wa hivyo. Hivi ushawahi kufikiria hata siku moja kuhusu maisha yangu?
Hivi ushawahi kufikiria kwamba hapa nyumbani tunaishi na mtoto aina gani? At least basi ungefikiria, tusingefikia huku tunakofikia.
Sikia. Mimi sijui kuacha. Mimi najua kuoa tu. Kuacha? Sawa. Kuna sura lake yule kwanza.
NJUVI! Mungu nihurumie basi.
Mwajuma, Mwajuma, hebu njoo mara moja. Ulikuwa na kazi gani? Maana ukiitwa mara moja hujuagi kuitika.
Nilikuwa napanga nguo zangu.
Kwa hiyo shamaliza.
Shamaliza.
Sawa. Sasa mwanangu, nilichokuitia hapa, naomba unisikilize. Tena naomba unikubalie mamako. Sawa. Mimi nataka uingie katika chama chetu.
Chama? Chama gani hicho? Chama cha CCM au chama gani?
Cha CCM tena? Chama cha uchawi. Mimi mamako niko katika chama cha uchawi, si unafahamu? Sasa nataka mwanangu na wewe uingie katika hiki chama.
Hapana mama, siwezi mimi kuingia kwenye hicho chama.
Mwanangu, kwa nini? Mimi nataka wewe ndo mtoto wangu. Mimi nataka uingie. Sasa unavyosema uwezi, uwezi, uwezi kwa sababu gani?
Yaani umri huu nianze kuanza kuloga sasa hivi? Nitakapofikia kama wewe nitakuwaje? Siwezi mamangu, utanisamehe tu kwa hilo.
Wewe mwanangu kubali, kwa sababu sasa hivi watu wazima ndo wako chini, watoto wako juu. Sasa wewe ukisema uingie kwenye watu wazima sio kweli. Ingia tena, utapoingia wewe mwanangu, mimi ndo utanipa cheo kikubwa, utaonekana shujaa. Sawa mamangu?
Hapana, siwezi mamangu. Nitafute tu mtu mwingine lakini sio mimi.
Sasa nimtafute nani wakati wewe ndo mwanangu, eh? Nani nitamtafuta?
Ndio hivyo mama bwana, mimi siwezi.
Kwa hiyo ndo utaki?
Sitaki ndio.
Vipi?
Poa, mambo.
Poa. Kaka vipi? Ben, kama kawaida yangu, usinichoke mwenzako.
Niambie.
Leo nimekuja nahitaji tambi na sabuni, alafu hii 1000 tutapunguza deni.
Lakini naona kama deni litakuwa kubwa sana. Au unasemaje?
Hamna, usijali. Nitakuja kuleta. Si unajua nikichukua nakuja kurudisha.
Anti, unadaiwa shilingi ngapi? Ben, shilingi ngapi anadaiwa?
Ngoja niangalie daftari hapa. Kwa deni la nyuma alikuwa anadaiwa kama 8,500. Kwa hiyo hadi jumla na hapa itakuwa kama 12,000 hivi.
Basi mpatie, mimi nakukishia. Hivi vitu vidogo tu ni kuwasaidia. Unajua binadamu akishakwama lazima umsaidie. Huenda leo mimi, kesho yeye. Mpatie.
Kaka, asante kwa msaada wako. Ila hukupaswa kunisaidia kwa sasa hivi, maana sio muda wake sahihi. Hivyo basi, Beni, nani alikuja kukopa?
Wewe hapa umekuja kukopa.
Nikija kukopa nani anarudisha pesa?
Unarudisha wewe.
Basi sawa, hivi vitu vyangu utaniandikia kule katika deni langu la mwanzo, alafu hiyo pesa alokupa utampa yeye mahitaji yake kulingana na hiyo pesa.
Mficha maradhi kifo mumbua.
Kaka, samahani, sio kama nakutukana na si kwamba nakuvunjia heshima. Jitahidi kujiepusha na mambo yasiyokuhusu. Mambo mengine hayakuhusu.
Wajibu wangu mimi ni wa mume wangu na sio wajibu wako wewe, na maisha kwangu mimi ni jukumu la mume wangu, sio jukumu lako wewe. Hivyo basi, ningependa usitiki katika mambo yako. Kama una pesa, ningeomba pesa zako uzitumie vizuri sana. Tumia katika mambo mengine. Kuna watoto yatima, kuna vikongwe na kuna hata watoto wadogo. Basi ungetoa kama swadaka ili kesho uikute kwa Mungu na si kuitupa ovyo mtaani.
Ina maana mimi sipasi kukusaidia.
Naona unanitwangia dawa zangu.
Nakutwangia dawa zako mamangu.
Maana nimekuacha umelala. Nasikia titi. Nashangaa kuja huku na kukuta unatwanga hizo dawa.
Basi nimelala nikasema ngoja nikamsaidie mamangu kutwanga dawa. Ndio unaoniona hapa.
Sawa sawa mwanangu. Nashukuru.
Mamangu, na kitu kizuri nataka nikwambie. Najua nikikwambia utafurahi hatari.
Haya, niambie kitu gani tena hicho?
Mamangu, yale maneno ulioniambia jana yale, nimekaa nimeafikiria, nimeona tu bora nikukubalie mamangu.
Eh? Kweli mwanangu?
Kweli nimekubalia mamangu, hata usijali.
Sasa nisikilize. Ninachokitaka mimi.
Kwa hilo mamangu, hata usijali.
Eh?
Nimekubali. Mbona jambo dogo tu mamangu hilo. Nitalifanya kwa ajili yako.
Yaani hakuna siku ulionifurahisha mwanangu kama leo.
Basi ndio hivyo mamangu.
Sawa, nashukuru sana mwanangu.
Haya. Basi ngoja mimi niendelee kutwanga hizi dawa.
Sawa.
Haya.
Mimi niko.
Haya.
Chumvi, chumvi, oh, chumvi.
Chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we, chumvi, chumvi we.
Chumvi alimpenda Mwajuma ila mama yake hakumpenda.